Nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uongozi wake madhubuti ambao umeleta maendeleo katika nyanja mbalimbali nchini ikiwemo katika sekta ya elimu. Tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo madarasa, nyumba za walimu, maabara, matundu ya vyoo na majengo ya utawala. Naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu washiriki, pili nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa jitihada mlizofanya za usimamizi wa elimu kwenye halmashauri yetu. Mimi nikiwa raia namba moja wa halmashauri, nafahamu kwamba mnafanya vizuri kitaaluma, hususan katika mitihani ya kidato cha sita. Aidha, kutokana na taarifa za Baraza la Mitihani la Tanzania, halmashauri imeendelea kupandisha ufaulu wa mitihani ya kidato cha sita mwaka hadi mwaka. Naomba tupige makofi kwa wote. Ndugu washiriki, kipekee ni kumpongeze mkurugenzi afisa elimu sekondari pamoja na timu yako kwa kuandaa utaratibu huu mzuri wa kuwapongeza walimu kwa kutoa tuzo za ufaulu wa mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 24. Tuwapigie makofi viongozi hao. Hii ni fursa ya kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa walimu katika maendeleo ya sekta ya elimu. Natamani utaratibu huu ufanyike hata kwa matokeo ya mtihani ya shule ya msingi, kidato cha pili na kidato cha nne. Japo kidato cha nne na cha pili nafahamu kwamba matokeo ya miaka hivi karibuni sio ya kuridhisha. Ndugu mkurugenzi, au nyingine, tusiishie kutoa zawadi kwa walimu tu, tukumbuke kutoa zawadi kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika mitihani, ili hata hiyo itasaidia sana kutoa motisha kwa wanafunzi wetu wengine. La kwanza ni ushirikiano kazini. Ni wajibu wa kila mkuu wa shule kuhakikisha anaimarisha ushirikiano na mahusiano baina ya walimu anaowasimamia, wakuu wa shule na wenzake wa shule nyingine, na walimu kwa walimu. Imebainika kwenye baadhi ya shule kuna ushirikiano na kuna mahusiano hafifu kati ya ninyi viongozi na wasaidizi wenu. Hali hii haileti afya nzuri ya elimu yetu. Baada ya hafla hii, sitarajii kuona mkuu wa shule anayewagawa watu wake na kusababisha utengano kazini. Kila mmoja wenu anatakiwa kujenga jumuiya yenye umoja sehemu za kazi, na niwaambie, panapokuwa na ushirikiano chanya, hata jukumu la mkuu wa shule linakuwa jepesi na malengo yaliyopangwa kufikiwa. Kwa msingi huo, fahamuni kuwa kila mmoja wenu anao wajibu wa kutimiza kikamilifu malengo ya halmashauri ya mwaka 24. Hapa namaanisha kuwa mkasimamie kikamilifu mikakati ya halmashauri ya kuinua ubora wa elimu na kupandisha ufaulu ndani ya halmashauri, ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa walimu darasani na kuhakikisha kuwa walimu wanafundisha vipindi vyao kwa mujibu wa ratiba.
Kwa hiyo tuna haja ya kukaa tuangalie matokeo yetu, tutafakari. This is the future generation ambao sisi tukienda kustaafu, tusipowatengeneza hawa watakosekana wa kukaa kwenye hizi meza, haitakuwa sawa. Tusikubali watoto wafeli kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa leo hatuko hapa kuwaongelea sana hawa, tuko kufurahia kile kidogo ambacho tumekipata sasa kwenye A level. Kwenye O level bado tuna haja ya kucelebrate kidogo, lakini kuna haja ya kuweka mikakati mikubwa kwenye kufaulisha watoto wetu ili at the end of the day wawe kama hao walioingia kwenye shule hii ya wasichana ya Songea. Ninatambua changamoto zilizopo kwenye eneo la madawati. Ninatambua changamoto zilizopo kwenye miundombinu mingine, vyoo pamoja na madarasa kwenye shule za msingi huko. Niwahakikishieni serikali inatambua na hata mimi mkurugenzi ninatambua na timu yangu tumeanza kuzifanyia kazi. Kwa mfano, kwa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze baraza lako chini ya uongozi wako, mliweka karibu milioni 210 if I'm not mistaken, ambazo zote tunazielekeza kwenye kupunguza tatizo la nini, la madawati. Na mimi kama mtendaji wako nimeshapeleka kwenye kata zisizopungua 10. Nimeshapeleka. Maana yake kwenye wiki zinazokuja nitapeleka tena kulingana na makusanyo yetu ili tuweze kulitimiza hilo la milioni 200 inunue madawati kwenye upande wa shule za msingi na upande wa shule za pamoja na Hivi karibuni tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameleta madarasa, ameleta shule mpya. Ruiku hapa tunajenga shule ya amali kwa maana ya watoto wetu watakaotoka shule za msingi waweze kukutana na shule ya ufundi. Kwenye mkoa